Okay, basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya tano, zilo tano ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibusiness ikiwa ni 071309 86326 au 0621443440. Nitafute kwa ajili ya business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukue na nikupeleke katika sehemu ya tano, zilo tano ya Malkia wa Usiku, Night Queen, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema mambo bado yako mule mule, yani mambo ni bulbula.
Kolay değil ki bu dolunca
Okay, basi burudani ilikuwa imeishia hapa, lakini nilikwambia nimekuibia siri, ila tusimwambie Selin kwamba bwana Kartal yeye ameoa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana unapoanzisha mahusiano na mtu. Usimkabidhi moyo wako mazima bila kujua background yake, bila kujua historia yake vizuri. Maana Selin namuona amekufa, ameoza mbele ya Kartal, lakini ukweli ni kwamba Kartal ameoa. Inakuwaje naye ana fall in love kwa Selin? Tunaenda kujua maisha yake huko tunakoenda. Mtu ambaye amemuoa Esra, yule mtoto wa Aziz, baba yake mlezi. Basi Selin kwa mbalimbali anamuaga mtu wake, amemvuruga kweli kweli. Penzi jipya hili bwana, lina nguvu ya soda.
Burada duralım.
Basi tusimamishe hapa gari. Huku tunamuona bwana Hakan akiwa na mke wake, dada yake na Aziz, wana jambo lao ambao wamekuja kufanya huku. Nimekwambia Hakan ndo Sumbra, mwangalie vizuri hizo ndevu ambazo ameweka zisikuchanganye. Ni yule yule Sumbula wetu wa kwenye Sultan. Leo tunaye kwenye Malkia wa Usiku. Akinyoa hizo ndevu utakuja kumjua vizuri zaidi huko mbele. Hata kubonyeza naambia hapana, usigonge hodi. Fungua, kwa sababu funguo tunayo.
Ben bile haberim var.
Anaambia tuna haja ya kufanya hivyo. Anamwambia funguo ninayo hii hapa, ilikuwa kwenye mfuko. Wanakuja huku ambako yuko Met, mtoto wa Azizi, kakake na Esra, ndugu yake na Kartal, ambayo wamelelewa pamoja. Nakwambia bwana Met yuko amepiga pombe kweli kweli, akachukua na kitoto kimoja kizuri yuko nacho ndani, anakipa burudani zaidi. Shangazi yake amefika akiwa na mjomba wake, anaambia karibu. Kabinti Kenya nako amekunywa pombe kamelewa kweli kweli.
Bu abla kim?
Huyu ni nani huyu? Anazabwa kibao kwanza.
Ne oluyor ya?
Wewe nini unafanya nini wewe? Hebu mtoe binti nje. Anapelekwa nje na shangazi anataka aongee na mtoto wake, mtoto wa kaka yake ambaye anampenda sana.
Hala,
Shangazi, unafanya nini hapa?
senin burada ne işin var?
Kwanza alimchukua na kumpeleka bafuni akamwagia maji. Tulia hapo.
Nereye gelme?
Tulia Meti. Rudi kwenye ufahamu wako.
Yalnız bırak bizi.
Anambia tuache peke yetu. Anahisi baridi. Kisha akafunga.
Ben seni bu hallere düşesin diye mi büyüttüm?
Hivi unajua kitu ambacho nafanya kweli?
Benim yüzümü nasıl böyle
Unataka kuniaibisha kwamba nimekulea vibaya?
Konuş.
Ambia zungumza tu shangazi. Wewe zungumza vyote ambavyo unataka.
Böyle gör.
Lakini baba tayari ananikalipia, amesema babako laiti angekuona asingekukalipia tu. Nahisi angekuua na kukutupa katika shamba la cabbage huko.
Bu aileninki de benim.
Akaambia katika kila familia lazima kuwe na kondoo mweusi. Na mimi nahisi ndo kondoo mweusi wa familia hii.
Canımdan
Akaambia sikiliza, acha kuongea upuuzi.
kabul edip
Mimi siwezi kuruhusu hilo. Siwezi kuruhusu mtu yote akudharau.
düzenler.
Hebu jikusanye, kuwa na nguvu.
Aziz Olduğunu dosta
Hebu jionyeshe kwamba una ni mtoto wa Azizi. Damu ya Azizi inatembea ndani ya mwili wako. Sikiliza, kwenye mishipa yako ya damu kuna damu ya babako inazunguka humo, unaelewa hilo?
Sakın unutma. Babanın eliyle
Usije ukasahau. Wewe ndo mrithi halali wa mali zote za babako.
Tala yedirmeyin.
Kwa hiyo lazima ujue hilo.
Jikaze na urudi katika ufahamu wako. Wao akili zao zote zimekaa kwenye mali tu, hakuna kingine chochote ambacho anawaza. Hatimaye Bwana Kartal ametua katika jiji la Istanbul la Uturuki na sasa anaelekea nyumbani kukutana na familia yake. Nimekwambia ana mke huyu.
Efendim?
Na kusikiliza.
İndim evet, yoldayım.
Nimeshafika tayari, niko njiani.
Benim de seninle konuşacaklarım var. Gelince...
Nina jambo la kuja kuzungumza na wewe, kwa hiyo tutakutana hapo. Mwamba tayari moyo wake ameshaugawanya, yani ameuacha Ufaransa katika jiji la Greece kwa Selin, lakini pia huku ana mke. Sasa sijui itakuwaje. Itakuwaje Mr. Aziz akijua, na sisi tunajua ukatili wa Mr. Aziz. Aziz ni mtu mbaya sana. Akijua mwanaye anachezeshewa kinyabazongo itakuwaje? Kwamba anachitiwa. Mwamba anarudi, lakini si mtu mwenye furaha kabisa. Yaani tofauti na ambavyo wamemzoea. Anarudi akiwa na stress sana, hakutaka kuondoka kule kwa sababu kiukweli anampenda sana Selin. Anampenda kiukweli, wala hajamdanganya. Alichodanganya kwamba hajamwambia tu kwamba ameoa. Hicho tu. Na wanawake huwa hawataki ukweli. Mwanamke ukimwambia mimi sikuoi, nataka tucheze tu, mpate. Lazima umwambie nina gari hata kama huna, nina nyumba. Mara akasikia Kartal alikuwa ni mke wake Esra, amemkumbatia. Nilikumisi sana. Anampiga mabusu kama yote, lakini mwamba haonyeshi tabasamu.
Kartal hoş geldin.
Kartal, karibu sana. Akamwambia Hakan, karibu sana.
Hoş geldin.
Asante shangazi.
Tebrik ederim, işi bağlamışsın.
Hongera sana, sikia mkataba umesainiwa.
Atölyede.
Anaambia baba yuko wapi?
Seni bekliyordu.
Baba yuko anakusubiria. Basi ngoja nikamwangalie baba kwanza, tutaonana baadaye. Anaenda kukutana na Mr. Azizi ambaye anamcheka kama babake. Hakan anasema Meti hawezi kulishughulikia hili. Kwa nini?
Yüzünü dolu abinin.
Sasa umeona huyu mtu ametoka safari, hata uso hajanawa, lakini ameenda kumuona babake. Unafikiri Meti anaweza hili? Meti hawezi kujilinganisha na huyu mtu. Baba, angalia nimekuletea nani?
Kartal.
Oh, Kartal wangu, karibu sana mwanangu. Asante baba.
Kilo mu verdin sen?
Vipi, mbona kama umepungua uzito hivi?
Yok.
Hapana baba, labda pengine usafiri juu ya ndege nini, nimechoka.
Bir şey var seninle.
Basi sawa, karibu kae hapa. Kuna jambo business nataka tuzungumze.
Olsun baba.
Baba bwana, biashara biashara, kila wakati biashara. Huyu ni mme wangu, ndo kwanza amefika.
Daha yeni...
Niache muda nizungumze naye pia. Lakini mwamba hana time na mke wake kabisa. Huku Selin ameleta ile perfume kwa mamake. Mama anainusa,
İnanılmaz bir koku.
anasema anashindwa kuamini hii harufu mbona nzuri sana.
Muhteşem.
Harufu ni nzuri mwanangu.
Kartal.
Anasema yote ni kwa sababu ya Kartal mama.
Kartal dünyanın her...
Kartal ndo amefanya mimi nitengeneze. Amesema kwamba harufu ya mapenzi lazima ienee dunia nzima, watu watambue penzi letu. Laiti angejua sisi tuna siri nzito ya Kartal, wala asingesema hayo. Kartal ameingia bafuni kuoga, lakini mawazo yote yapo kwa Selin, ni mtoto mzuri. Penzi motomoto ambalo alikuwa amempa usiku kucha limemvuruga kweli kweli. Anawaza na kuwazua afanye nini tayari na mke. Na mbaya zaidi, mke ni mtoto wa bosi wake. Si mtoto wa bosi wake tu, ni mtoto wa babake mlezi. Atafanyaje? Na baba anampenda sana Esra. Yaani ukiachana na Kartal, mtu mwingine ambaye anapendwa sana na Mr. Aziz ni Esra. Yaani Esra ana nafasi maalum katika moyo wa mzee Aziz, Mr. Aziz. Mwamba anawaza, yani mpaka akili na stake. Tunarudi chumbani kwa
Saatler olsun.
Katan.
Neye bak?
Anaambia afya njema, unafanya nini? Unaangalia nini? Hebu toka hapa. Huyu alikuwa ni mtumishi, jamaa ana wivu kweli kweli dada huyu. Anaambia usijali, mimi nina wivu na wewe.
Kanıyor. Ne yapayım? Çok kıskanıyor.
Yaani sipendi mtu anakuangalia angalia mme wangu. Lakini mme amenuna. Aliweza kuiona ile perfume, akainusa, akasema ni nini?
Bana mı getirdin?
Inanukia vizuri, umeninunulia mimi? Nikamwambia hapana Esra, sijakununulia wewe. Hii ni zawadi yangu mimi mwenyewe. Anamshikashika mumewe kwa sababu anajua ni muda mrefu, pengine atakuwa na hamu naye hata ya kufanya naye mapenzi.
Konuşmamız lazım.
Lakini anaambia nataka kwenda kwa baba saizi, kuna masuala ya kibiashara. Akaambia basi pumzika hata kidogo.
Esra.
Anambia hapana.
Edilmesinden hoşlanmadığımı biliyorsun.
Usinilazimishe kufanya hivyo, sijisikie.
Ben senin karın mısın?
Lakini mimi ni mke wako, nataka ujitambue.
Israr ediyorum çünkü karım.
Unanifanyia hivi lakini kwani umesahau kwamba wewe ni mume na mimi ni mke? Akaambia mimi nimesahau.
Şey unutmuşum.
Mimi nimesahau kila kitu.
Mutlu olmayı, yaşamayı.
Nimesahau tabasamu lako, nimesahau kila kitu kuhusu wewe.
En önemlisi unutmuşum.
Tena mbaya zaidi nilikoenda kwa nimerudi ndo nimekusahau kabisa. Wewe umenisahau mimi lakini sijakusahau.
Bugün gel. Unutma. Bu hayatı bu yapıyorsun, unutma.
Akaambia asante sana Kartal. Lakini yote ambayo ulikuwa nayo ni kwa sababu yangu mimi. Alimwambia haya maisha.
Olmasa ben senin bu küstahını
Unafikia maisha mimi nayathamini, unafikiri nayajali?
dedim seninle evlenmeyi.
Unafikiri nimekuoa wewe, wewe ndio umelazimisha?
Kendini öldürmeye
Mimi nitaka nikuoe wewe au umesahau? Ulitishia kujiua ndio maana nikakuoa.
sırf Aziz Baba evlat acısı
Nilikubali kukuoa wewe kwa sababu ya Azizi angejisikia vibaya kumpoteza mtoto wake. Lakini sikukupenda wala sikuwa na mapenzi na wewe. Basi nyumbani kumeanza kuchimbika mdogo mdogo. Hiyo inaitwa nguvu ya penzi jipya. Esra anashindwa kuvumilia. Anaamua kulia. Inakuwaje mume wake amjibu hivi? Lakini huo ndio ukweli wenyewe. Alimuoa tu kwa kushinikizwa, sio kwamba alimpenda. Na wala hana mapenzi naye kabisa tangu ameoana. Na ndio maana alisema sijawahi kufall in love. Hii ndio mara ya kwanza kwako Selin. Basi alikuja kwa babake.
Ya.
Karibu Kartal.
bitirmişsin neredeyse.
Naona karibu unamaliza.
Asıl zor kısmı şimdi
Alimwambia ni unajua ni ngumu sana kumaliza.
ince işçilik.
Yaani ni ngumu sana kumaliza hii kazi.
Ben bu gemileri niye yapıyorum?
Hivi unajua kwa nini natengeneza hivi meli?
Çünkü bunları yapmak bana hayatımın en önemli şeyi.
Unajua katika maisha nimejifunza vitu vingi sana.
Sabrı.
Uvumilivu.
Baba hayatın kolay geçmiş gibi.
Baba, katika maisha yao hakuna kitu rahisi ambacho umepitia.
Zaten sabır.
Usiongee simple simple hivyo wakati umepitia vitu vingi sana. Kwa maisha yamekufundisha uvumilivu tu.
Bunlar öğrettim. İkisi farklı.
Amesema amenifundisha uvumilivu, maisha magumu na mambo mengine mengi sana, na ugunduzi wa vitu vingine mbalimbali.
Sabırdan öğrenilmez. Mecbur
Mtu siku zote hawezi kuwa mvumilivu mpaka aweze kusimama yeye mwenyewe.
olunur.
Uvumilivu.
Mecbur olmadığımız şeyleri yaparken öğrenilir.
Benimki hangisi baba?
Kwa hiyo alikuwa ni nani kati ya hao wawili?
Mecburiyet mi? Sabır mı?
Seninki sabırdan da büyük.
Anamwambia sikujua kwamba ni uvumilivu au ni jambo gani lingine.
Çünkü sabrın da katlanır. Sabır mecbur
Sorry, imerudi nyuma kidogo. Anaambia katika dunia nimejifunza vitu vingi sana.
Benimki hangisi baba?
Kitu gani ambacho umejifunza kati ya hivyo?
Mecburiyet mi?
Wajibu ama uvumilivu?
Sabır mı?
sabırdan da büyük.
Akaambia wewe nahisi ni mvumilivu zaidi, lakini na uaminifu pia unahitajika, kwa sababu mwisho wa uvumilivu lazima kuwe na uaminifu pia.
Vefa katlanın da bir sonu vardır ama vefa bir ömür.
Basi jamaa mawazo yake yote yapo kwa Selin.
Vefadan büyük duygu yok.
Anamwambia mimi nina hisia katika uaminifu.
Bunun ortasından sordum be oğlum.
Umeweza maswali ambalo lipo katikati ya kitabu ni ngumu sana kukujibu.
İyice bir düşünmek, ölçmek,
Ni lazima ufikirie jinsi gani ambavyo unaweza kupima, yani balance kati ya uvumilivu, wajibu na uaminifu.
tartmak. Akşama kadar düşünür cevabı veririm.
Nadhani mpaka jioni utakuwa tayari unajibu.
Götürmeyi düşünüyorum.
Amesema leo jioni nitatoka dina na Esra. Kuna jambo ambalo nataka nikazungumze naye.
Sabrın en önemli yeri lisan.
Amesema kitu cha muhimu ambacho najua kwenye uvumilivu ni lugha.
Ne söyleyeceğim, ne konu.
Nini cha kusema, unasema na nani, na ni wakati gani muhimu kuzungumza iko kitu, na nani ambao unazungumza naye. Zingatia hilo tu.
Dedim baba.
Amesema umesema vizuri sana baba. Dakika chache za nyuma umesema kwamba mimi kwangu ni uvumilivu na uaminifu. Kwa hiyo nina vitu hivyo viwili.
Müsaade.
Basi baada ya hapo aliondoka. Baba aliweza kuhisi kitu, alijua kuna jambo ambalo linamsumbua mwanae. Alijua kuna kitu ambacho kinamchanganya, maana tangu amerudi hayuko sawa kabisa. Basi bwana, tunarudi kwa Esra. Esra chozi linamtoka, analia kweli kweli. Kartal alikuwa amerudi, Anamkuta mke wake akiwa analia. Anamwonea huruma, lakini hana njia ya kumsaidia kwa sababu yeye tayari ameshapenda.
Akşam seni yemeğe götürmek istiyorum.
Amesema leo usiku tutakuwa na chakula cha usiku, tutatoka dina, nitakutoa out.
Baş başa mı?
Mimi na wewe tu.
Evet.
Ambia ndio. Kweli?
Bir yer açılmış, oraya gidelim mi?
Kuna sehemu mpya imefunguliwa, hoteli nzuri sana.
Fark etmez.
Ambia mimi kuhusu hoteli sijali.
Çağırma.
Basi sawa, ngoja. Sio kaniangalie nguo gani ambayo nitakayovaa ambayo tunaweza tukatoka wote out. Kuambiwa out, dada amefurahi kweli kweli. Anachagua nguo ya kuvaa, akaambia hii unaonaje? Lakini anageuka hayupo.
Ay tabii.
Akasema ah, ni mjinga kweli. Kumbe naye ameenda kujiandaa pia. Anajipa moyo. Basi kama ilivyokuwa kawaida ya dada, naye anampigia simu rafiki yake, anaambia Mude, vipi?
Alo Müjde, ne haber? İyi. Ya kart Fransız.
Na mimi niko sawa. Kata leo amerudi kutoka Ufaransa na ameniambia kwamba anipeleka dina.
Gelim diye
Tunaenda mimi na yeye tu.
Ha. Var ya, veli kartı geldi.
Hii vipi ile hoteli simefunguliwa eh?
Ha.
Na kadi za memberships zipo?
Davet edecektim.
Basi sawa, na mimi nataka moja. Yaani hajajua aenda kuzungumza nini.
Hoş bulduk.
Basi hatimaye ile jioni ilikuwa imefika na wawili hawa wanaenda kuzungumza, lakini Kartal anataka mwambie ukweli
Hoş bulduk.
Taraf yemek yiyip konuş.
kwamba yeye tayari ana mahusiano na mtu mwingine.
Hayatım.
Esra anajua wametoka tu kuja kuburudika. Sasa nafikiri inakuwaje? Basi tuungane katika sehemu ya Zilo Sita kuweza kujua nini ambacho kinajili zaidi. Sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Twende katika sehemu inayofuata kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea.